Vipi
Ah, fresh. Wewe mwanelekezi bosi wangu.
Vipi pacha mwingine kwa?
Ah, mwana tumekaa hapa, sio leo maskani kwa benki. Sikia sikia leo kanichukua dawa hapo basi. Ah, kazi imeisha ila sema ndio hivyo. Unajua.
Kwa nini mwanangu? Mimi kilichonileta hapa mwanangu, unajua kama kuna siku kama nilielekeza kama nitatoka kidogo.
Kama ulituelekeza.
Niliwaelekeza. Ah, niliwaelekeza kabisa mwanangu. Mimi nitafanyaje? Nitatoka. Kwa hiyo sasa mwanangu, kuna blaza kaka huyo anatoka size. Kwa hiyo nadhani nitakuwa naye mwanangu.
Mungu baba, sio kutuchoma.
Kwa mwanangu, mimi ndo kanifundisha hii kazi.
Baridi. Una familia. Ila da mwanangu namuta kuona kuishi maisha ya kishua tu mwanangu. Ah,
Kisha kabisa. Najua ni kama nyie wanangu mimi naleta fea kabisa, na yaani mnapitisha kidogo siku za kunipa nani hela, lakini huyu unaenda hiyo.
Hatumwangushi mwanangu, siwaze kuhusu hilo. Siwaze kuhusu hilo kabisa. Wewe zobi inakuwa mimi zobi chomoe kwangu mtoto mpangilia hivyo hivyo lazima afuatie.
Huyo mtafutaji yaani anaelewa zote.
Sina baridi wewe mlete ila mpangilio misondo kabisa kwa wanangu sometimes wanakuwa vidusu kwa wana wakasema huko ndio apate vidusu. Kwa mazingira fulani sisi tunamkia mwanangu zobi sio anakuwa fresh, lakini mazingira fulani tungaji ile imeshaisha. Subiri kukia tu mwana mwanangu. Wewe unasema ndio imesha kweli? Kweli.
Au sio?
Nyama mwanangu sema ngomba kabisa.
Geuka pesa.
Na wajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Baridi nyama.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Ooh, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba,
Nino, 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 Kisula, Kisula,
Kikombe cha chai.
we Nino, Nino,
Wewe.
Nino, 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 hivi unakunywa kama komba?
Ya lala huyu. Ah, amka bwana. Madam. Hapo tuanze ndugu yangu. Hapa.
Maji. Nino, hebu nenda kaoge kwanza.
Changamka ndugu yangu, changamka, tuondoke, muda tumechelewa sana. Tumelala mno.
Nino, pesa yako jana ulioniomba hii hapa. Si 100,000? Hii hapa.
wamepoteza utu wao
Haya, sawa. Mimi bado tujainuka. Ah, mimi nakuacha ndugu yangu.
wameriski maisha yao,
Wasiliana. Naenda.
Aya, poa.
Ah, baadaye tuwasiliana.
Sawa.
yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Ooh, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba.
Mimi mpenzi wako.
Mpenzi wangu? Lakini mimi sikuwa na mahali na wewe. Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu?
Unataka kunikimbia? Ah, kimbia. Kimbia tuone. Unanikataa mimi no.
Wameliski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu Tony.
Bosi.
Unatumia kinywaji gani?
Maji.
Wewe tena. Yaani kazini maji, hata ukiwa nyumbani.
Basi yanatosha. Basi.
Tony, kiukweli nakupenda sana Tony. Najitahidi kuvumilia, najitahidi kuficha hisia zangu, najitahidi kuvumilia kwenye hili, lakini nashindwa Tony. Kiukweli Tony, nakupenda sana.
Kwa kweli bosi, kwenye hilo utanisamehe, maana mimi wewe nakuona kama dada yangu, na hapa mjini mimi sina ndugu zaidi ya wewe. Sasa tena uje kwa mpenzi wangu kweli, tunaona tufanye tu kazi ambacho ndo kilichotuunganisha mimi na wewe. Nakuheshimu sana.
Naelewa Tony, na ni lazima ikuwie ugumu sana kwa sababu labda unavyonichukulia, lakini Tony, kuwa na mimi na imani kwamba nitakubadilisha vitu vingi sana, na chochote unachohitaji mimi nitakupatia kwa wakati, na nitakutoa maisha yako kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Tony, elewa hisia zangu, Nakupenda Tony.
Basi hilo jambo kwangu litakuwa ni gumu, maana kwa jinsi ninavyokuchukulia na ninavyokuona, afu leo hii tena nije kwa mpenzi wako, sitaweza.
Sawa. Mimi nafikiri kwenye hili nikupe muda. Naomba kalifikirie vizuri. Wewe utanijibu. Lakini mimi nafikiria jibu litakuja ni zuri tu. Tafadhali Tony.
Kama unanipa muda sawa, kwa sababu muda unabadilisha kila kitu. Inawezekana labda uko mbele kabadilika, japo sifikirii.
Sawa. Mimi na imani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ni hela tu.
Unaboa kweli. Sasa muda wote hujui kama mimi nachelewa shule?
Najua, ila nilikuwa naweka mambo sawa.
Unafanya nini? Mambo gani?
Nisingeweza kuja hivi hivi.
Kwa nini umeniambia tukutane hapa wakati kila siku ukinipigia simu unaniambia nije nyumbani?
Nisingeweza kukuruhusu uje nyumbani kwa sababu natakiwa uwahi chuo. Nisingeweza kuja nyumbani, mambo mengine yangetokea.
Yapi hayo?
Maana kwa sababu nimesha kuja hapa, wala sio na hofu.
Bye. Unajua mimi nimepata hela ya chuo.
Sijali. Unaponiona tu najua moyo wako umetulia.
Nakupenda.
Asante. Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Jitahidi jioni.
Bye basi na bye daddy.
Haya.
Kweli pesa imeuza utu wetu, na binadamu wamejawa na tamaa,
Yaani wewe Ikram, yaani muda wote uko busy na TV tu.
na hawajali umri wao,
Tangaza kile tuko shuleni, hamna TV kule. Alafu sehemu ya kujisomea.
riski maisha yao.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani unasema kabisa shuleni kule TV hakuna. Kwa hiyo ukipata muda ukaa nyumbani, wewe ndio uko busy na TV. Kusoma? Dada.
Sasa si mlango wazi tu uko nje. Eh? Maana haraka, hebu nipite mimi. Vipi? Sema. Ah, baba mambo. Naona nakuchangamsha.
Wewe Ikram. Nenda kufanya mambo.
Hao tena. Hayo mambo yao ya makatuni utawaambia ni? Niambie mpenzi.
Kwanza pole dada yangu, maana nimekutoa heka heka na kuona.
Niambie nampia gani? Maana hizo simu zako timu timu nimetoka ofisini huko timu timu ni kuwai wewe.
Kwanza pole, maana nimekutoa huko na kuona uko hea hea.
Poa. Kwa wewe tena. Niambie.
Dada yangu. Kama nilivyokuambia kwenye message, kitu ambacho kinachonisumbua.
Ndugu yangu, bado tu na mapenzi. Utaacha lini wewe? Eh? Au hebu niambie.
Tony dada.
Tony?
Nampenda sana.
Hebu kwanza. Huyo kijana unamzungumzia hapa, huyo Tony, ndio yule kijana aliyekuta siku ofisini kwako?
Yule yule.
Tena moyo umeuteka moyo wangu. Nimemfanyia vitu vingi sana. Nimemwonyesha hisia zangu zote. Na nimefanya kila kitu. Yaani haelewi. Unajua haelewi.
Muda mwingine hakunaga hata huruma. Ndio meseji zote zile kimkim, dada njoo, dada njoo, nikajua labda kuna matatizo makubwa, kumbe mapenzi. Kwa hiyo sasa imekuwa
Tony haelewi. Yaani kwamba haelewi. Najitahidi kumfanyia kila kitu. Na namfanyia vitu vingi sana. Namuonyesha kila kitu. Lakini bado hanielewi.
Sasa nisikilize ndugu. Siku zote na wanaume wa sasa hivi akijua tu kwamba unampenda. Unanielewa? Kikubwa ninachokuomba, tuliza akili yako, fanye kazi, akili yako ifocus kwenye kazi. Na huyo kijana unaenda naye taratibu, taratibu, atafanyaje? Ipo siku tu atakuelewa. Lakini sio muda wote unawaza mapenzi tu, muda wote unamwaza sijui Tony tu. Utashindwa, yani akili yako itashindwa kufocus kufanya kazi, kufanya majukumu ambayo yanakufanya wewe ili uende na hata huyo Tony umfanyie vile anavyovitaka. Unanielewa?
Kuelewa dada yangu.
Ehe, yani kikubwa hicho. Tulia, akili yako itulie, focus kufanya kazi, maisha mengine endelee. Mapenzi yapo tu dada. Sawa mpenzi? Unaniamini?
Nakuamini.
Unaniamini eh? Basi haina shida, mradi ile jambo lako umenifikishia mimi, dada yako, pia wako, limeisha hilo. Unajua mimi kwangu kuna kinachoshindikana.
Sawa dadangu.
Sawa.
Nakuamini.
Imeisha pia. Pia mpenzi wangu. Alafu nataka nisahau. Hivi wale mabesti zako wako
Wale wapo. Wapo.
Ila sasa hivi uko busy busy tu wenyewe.
Maana ndio maana naona kumekuwa, maana ukija hapo unakuta timu yule kule yule hivi na mambo yenu, hata mimi siyawezi mambo hayo.
Wapo.
Wewe asi wewe bado hujakuwa kwa kweli.
Dadangu.
Basi nipe hata soda sijui maji, mimi nina kiu bwana. Na hayo madude yenu mimi sitaki hata kuyaona. Hebu nipe remote hapo. Nibadilishia mapatuni yenu haya. Sitaki hata kuyaona mimi. Mara tutakuja kufanana akili zote sawa.